Naam, asante sana mtazamaji kwa kusita hapa hapa kwenye runinga ya KBC Channel 1, na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, mitandao yetu ya YouTube, mitandao yetu ya X, pia unaweza kutoa maoni yako pamoja na mitandao ya Instagram. Naam, sasa ni wakati wa mahojiano katika kipindi chetu cha Tamrini, na tunataka tudadavue maswala kuhusiana na uhusiano kati ya serikali na kanisa, na swali ni je, kanisa lina nafasi gani katika uongozi? Na hivi leo hapa studioni tumetunukiwa kumpata mgeni ambaye wengi wenyu mnamfahamu, manake mmekuwa mkimwona kila mara kwenye vyombo vya habari akiweza kuzungumza, naye ni Askofu Samuel Njiriri ambaye ni askofu wa kanisa la Stewards Revival Pentecostal, na pia yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la madhehebu asili na madhehebu ya Evangelical. Naam, karibu sana askofu.
Asante sana.
Unasikia vipi?
Nasikia vizuri nikiwa hapa, hali ni shwari.
Hali ni shwari? Kibaridi nacho?
Kibaridi kimekuwa kingi huko nje, mambo ni mengine.
Naam. Naam.
Ningechukua nafasi kwanza kuwasalimu watazamaji wetu ambao wanatusikiza siku ya leo. Niseme ya kwamba KBC ndio TV yetu ambao tunaipenda sana, ndio ya nchi hii yetu, ndio ya kwanza kuliko hata zingine. Hii ndio tunapenda sana, kila wakati si hutazama KBC.
Naam.
Niseme naitwa Bishop Njiriri na mimi ndiye chairman wa Umbrella Body ambayo inaitwa the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, na pia ni askofu wa kanisa la Stewards Revival Pentecostal Church. Nimekuja hapa nafurahia. Asante sana kwa mwaliko huu.
Asante. Unaweza kutuelezea kwa ufupi shirikisho hili kazi yake ni nini ama lengo lake ni lipi?
Tukiongea kuhusu it's an umbrella body, na umbrella body ni uvuli ambao makanisa mengi huingia ndani yake.
Naam.
Na ukiangalia kama wakati ambapo serikali inataka kucontrol the churches ama kuna makanisa yako na shida, sisi ndio tunatokea, it's like a union kutetea makanisa.
Naam.
Because na pia sisi ndio tunajuana sisi wenyewe. Wajua, serikali haiwezi ikajua wahubiri, sisi ndio tunawajua, najua huyu anafanya hivi, ule anafanya hivyo. Kwa hivyo wengine tunawaita, kuna wale tunakosoa, naambia hii njia ambayo tunafuata sio nzuri.
Naam.
Especially ukiangalia kama vile kulikuwa na lile jambo lilikuwa upande ule wa Shakahola, ukakuta kuna watu wengi tumewapoteza.
Naam.
Sasa sisi ndio husimama, alafu tunaongea na serikali, tunaiambia hivi ndivyo tunastahili kufanya.
Kwa hivyo mnanyorosha mambo na kuhakikisha kwamba yako sawa sawa.
Tunanyorosha mambo. Na jambo lingine kama umbrella body ziko, they are less than 24 in our country, na yangu ndio kwanza inasikika, ndio sauti ambayo inakuanga ni kuu sana katika nchi hii, maana unakuta hata tukiingia kwa makanisa kuna vitu ambazo tunaita doctrines na zingine ni dogma.
Naam. Naam. Naam.
Unakuta watu wanatengeneza maneno yao wenyewe. Unaweza kuta kanisa hili tumeshauriana, tutakuwa kuingia kanisa tutakuwa tukiingia bila viatu au tutavaa mavazi marefu ama vitambaa ndivyo ambavyo tutakazovaa tukiingia kwa kanisa.
Naam. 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 Naam.
Hivyo kuna doctrines, dogmas ambazo pengine hata serikali haiwezi ikaingilia. Jambo lingine pia kuna shida ya katika Afrika tunajua kwamba watu wanapenda dini sana.
Ambazo zinakuwa. Naam.
Wanapenda dini sana, na unaweza ukakuta mtu ambaye amesoma sana unamkuta kwa mganga, na ni mtu ni profesa, na ni mtu ambaye amesoma.
Na ni mtu ambaye amesoma, kwa hivyo nitakukatizia hapo kidogo kwanza kwa sababu ya muda, utaniwia radhi.
Asante. Asante. Asante.
Hiyo imekuwa ni nyama ambayo tumekuwa tukionjaonja ama mchuzi, lakini sasa tunataka sasa tuguze mfupa sasa, the bone of the matter. Na swala hili limekuwa lenye utata sana na limeweza kuleta hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Lakini tukizingatia katiba katika kifungu cha 32 cha katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ni kinasema kwamba kinazungumzia uhuru, dhamira, dini, imani na maoni. Tukisalia katika muktadha wa kifungu hicho, hiyo ni ibara ya 8 ama ukipenda clause 8, inadokeza kuwa taifa la Kenya sio taifa la kidini au haliegemei Yoyote. Kwa kimombo tunasema it is not a what? It is not a secular state. Lakini wengi wa Wakenya wana maswali mengi na wanauliza, je, serikali imeanza kukiuka katiba inaposhirikiana kwa karibu na taasisi za serikali ama taasisi za kidini?
Asante kwa hilo swali. Niseme ya kwamba licha ya kuwa tuna makanisa mengi sana na kuna mengine pia unregistered churches there. Nilienda Western nikakuta more than 5000 unregistered churches and applications zimejaa pale kwa Registrar of Society. Na kama vile sheria yetu inasema kuna we shall treat all religions equally. Unakuta kuna dini zingine ambazo wanajifanya wao wenyewe ndio wa serikali kuliko wengine. Nashukuru Mungu kwa sababu ya rais ambayo tuko naye ambaye yeye husikiza na yeye tu ni mtu wetu, tunasema yeye ni mtu wa kanisa, hata kanisa ndilo ambalo lilimweka katika hiyo kiti. Na ndio wakati mwingi mimi husema tuombee hii serikali tumeipatia contract ya miaka 5. Kwa hivyo ndio si husema lazima tu support huyu rais tuliweka, maana sisi ndio tulimchagua mpaka na wakati wake ufike tuone ile kazi ametufanyia. Ukikuta kuna mambo mengi tumekuwa tukisema, mimi kwanza mimi nakuanga ni sauti kubwa sana kwa hii nchi because unakuta kuna wakati wa Jamhuri Day unakuta kuna kanisa ya Catholic, kuna kanisa, kuna Muislamu pale na pia kuna Anglican. Unakuta ndio wamepata nafasi kubwa sana ya kuombea, wanaombea bendera ya taifa.
Na pia kuna wale viongozi wa masuala ya utamaduni.
Ndio pia, lakini sio sana kama wale unakuta, unajua huu wa kitamaduni ni yeye anaomba pale lakini haendi pale kuombea kikosi. Ndio tunasema hata sisi sasa unaona hapo sasa hapo hakuna usawa. Na hata pia unakuta kama Chief Kadhi yeye mwenyewe analipwa na serikali lakini sisi hatulipwi na serikali. Kwa hivyo unaona hapo hakuna usawa.
Kuna pengo.
Ndio tunasema hapo lazima tuketi chini, kama mambo yanawekwa sawa yawekwe sawa kwa kila dini, siwe sawa kuliko kuwa ati unakuta hata kuna wengine ambao unakuta hata pengine hawalipi, kuna vitu ambavyo wanaleta kutoka nje na pengine hawalipi duty, unaona hawalipi, so tunataka tuwe sawa sisi zote.
Naam. Na walipi chochote. Naam. Naam.
Lakini sasa ukiangalia serikali ambazo zimepita unakuta Rais Kibaki alikuwa wa Catholic, Uhuru amekuwa wa Catholic, Moi alikuwa wa AIC na hata rais wetu ni wa kanisa la AIC, lakini unakuta ya kwamba yeye ameegemea upande wa Pentecostal because hizi kama kanisa madogo madogo na ndio mengi sana ndio aliweza kumsupport.
Naam. Naam. Ndio mengi.
Ndio unaona hata siku ya leo ndio unaona amesimama na kanisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye tunasema ni mmoja wetu.
Naam, ukigusia swala hilo ambapo makanisa ya Evangelical kwamba yaliweza kusimama nyuma na kumuunga rais mkono. Kumekuwa na swali miongoni mwa Wakenya ambao wamekuwa wakiuliza kwa nini wakati ule wanasiasa wanapotaka nyadhifa za uongozi, kwa nini wengi wao huwa wanapewa fursa kanisani?
Kile ambacho kinafanya wapewe fursa kanisani ni ya kwamba tunasema you cannot separate church and religion, hauwezi ukaseparate, ni kitu kimoja. Kanisa ni serikali. Unajua church hiyo ni serikali. Unajua kanisa inaweza shauri serikali, lakini serikali haiwezi ikashauri kanisa, because unakuta wale wanasiasa ni washirika wetu. Unakuta kama rais ni mshirika wa kanisa, unakuta mimi mtu mdogo hivyo akija kwa kanisa langu akiketi pale namwambia simama, simama, keti, simama, keti, simama. Kwa hivyo anatii amri ya mchungaji. Kwa hivyo sisi tuna jukumu kubwa sana katika nchi hii, pia hata kushauri wananchi wa nchi hii na yale mambo hata wanapitia kule nje bado wanatukuta pale kwa kanisa, na sisi pia tuko katika nchi hii tunatazama, tunaona yale mambo ambayo yanaendelea.
Naam. Naam. Bado wanakuja kwenu. Naam.
Kwa hivyo wale watu pengine wako chini sana, kama sasa unaona kuna mambo mengi sana.
Naam.
Mimi kwanza mahali nimefika kwa huduma nilitawazwa 1984. Kwa hivyo nimekuwa kwa kazi ya Mungu, nimeona mengi.
Naam.
Haya mambo yakija, serikali zote sikija, nimekuwa nikiona. Kwa hivyo nikiwa katika hii nafasi ya Umbrella Board, kazi yangu ni kushauri Kuna wahubiri wa kuhubiri, lakini mimi nina nafasi, wachungaji wangu wa chini hawezi wakasema yale mambo mimi ninayoyasema.
Naam. Kwa hivyo unatoa mwelekeo wa kiroho.
Unatoa mwelekeo.
Naam, na tukiangalia maswala ya ufisadi, tumeona kwamba ufisadi humu nchini umekuwa zogo ambalo limekuwa kero humu nchini. Je, nyinyi kama viongozi wa kanisa mmechukulia vipi swala hili ambapo kwamba tumepata pia kuna maafisa serikalini hata pia maafisa wa ngazi za juu ambao wameweza kupatikana na sakata zinazohusiana na ufisadi?
Jambo la kwanza ni kwamba hata wakati ambapo tunaenda kwa serikali ama kwa rais, because mimi nina nafasi ya kumwona, hata wengine wale unasikia sistahili kuja kwa media ama kuita press ndio niweze kusema yale ninaona. Niko na simu ya rais, naweza ingia kule nimwelezee rais kuna mahali tunasikia kama sasa jambo ambalo umelitaja la corruption. Mimi na viongozi wangu wa federation tulienda kwake, tukamkuta, tukamwambia kuna hili jambo, akatuambia ndio, kuna jambo kama hilo. Like now ukiangalia hii sasa tumeingia kwa SHA, kulikuwa na NHIF. Akatuambia unakuta wale sahii walikuwa na piga mayowe wakisema hii SHA haifanyi kazi, wanataka NHIF wenyewe, na haya makanisa makubwa makubwa ndio wako na haya mahospitali. Sasa unakuta mtu ambaye pengine amekatwa mguu analipiwa na NHIF mara karibu mara 100, mara 10 wamewekwa hapo wanalipwa. Hiyo serikali inapoteza pesa, hiyo ni corruption. Corruption iko kila mahali. Hata ukiingia kwa kanisa unakuta pia kuna corruption. Kwa hivyo kuna pia mimi niko na makanisa yangu, niko na makanisa kila mahali mpaka Busia, lakini mhubiri akikosea huko unakuta mimi ninabeba hiyo lawama.
Wewe ndio unabeba huo mzigo.
Unabeba huo mzigo.
Naam. Na tukiangalia pia katika maswala ya uongozi, swali ni je, viongozi wa kanisa wanaruhusiwa pia kuchukua nyadhifa za kisiasa? Manake kuna Wakenya ambao wanahofu sana, wanasema kwamba ukiingia katika siasa hutakuwa jinsi ulivyokuwa. Wengine wanasema ni kama kuingia katika ndoa na mwanandondi, wakisema kwamba kama ni mwanandondi basi akifika kwa nyumba atakuwa anakupiga kila siku. Kwa hivyo wengi wao hawachukulii vyema kwa viongozi wa kanisa kuwa pia viongozi wa serikali.
Basi kuna, nilikwambia tukianza, kuna doctrines na dogmas, na kila mtu ana vile anaamini. Kwanza mimi si mwanasiasa na siwezi nikaingia kwa siasa. Lakini unakuta kuna wengine ni wahubiri, preacher come politician. Kwa hivyo amebeba haya mambo mawili. Na wakati unapoingia kwa siasa ukiwa mchungaji unapakwa matope.
Naam.
Because kwangu hiyo ni maoni yangu, lakini kuna wahubiri ambao wameingia kule, basi tunawaambia ni sawa, lakini pia inawaumiza wakiwa kule, because kuna mambo ambayo utawaambia wale ambao wamekupigia kura, alafu ikifika wakati ukuta hujafanya, umeongea uongo.
Naam.
Sasa unakuta hawa watu pia watakuona na ukiingia kwa siasa ukubali hata matusi ama nini yote ukubali, utayapata.
Naam.
Hivyo ni vizuri kama wewe ni mchungaji, kwangu ni maoni yangu, pitia laini yako, hubiria watu. Lakini kama utaingia kwa siasa, basi hawa kondoo umewaachia nani?
Naam.
Because kwa kanisa unakuta tuna washirika wetu, kuna huyu anaegemea pande hii na huyu anaegemea pande hii. Lakini uzuri kama mimi nikisimama naambia watu kweli, because kuna hii spirit of bitterness, eh?
Naam.
Unakuta mtu ameimpeachiwa, lakini unakuta because of that bitterness anaingiza watu kwa hiyo bitterness, tunatengeneza kitu ambacho tunaita coalition of bitterness.
Naam.
Si zote hata hapa mnafanya kazi, unakuta wewe ukiwa bitter unawakusanya wengine hapa ambao wako bitter, mnaanza kutengeneza mkutano wa watu ambao kamkunji ya watu ambao wako na bitterness.
Nakuwa na kamkunji. Naam, Askofu, tukiangalia swala la Gen Z, hawa vijana ambapo wamekuwa kwamba na serikali wamekuwa na maoni tofauti na serikali, na hawa vijana wengi wao unapowauliza mbona wendi kanisani, wanakuambia mimi siendi kanisani kwa sababu siku hizi kanisani Limegeuka likakuwa jukwaa la kisiasa.
Yes.
Naam, kwa hivyo wengi wao hawakwendi kanisani. Ni juhudi gani ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba vijana hao wamerejea kanisani ndiposa waweze kupata ushauri wa kiroho?
Jambo la kwanza ni kusema hao vijana wetu tunawapenda, tuko nao mpaka kwa kanisa, na kile ambacho tunafanya ni kuwabadilisha wawe watoto wazuri. Lakini hata unaona wanatokea tu wanasema mambo mazuri ambayo yanatusaidia, lakini unakuta politician ndio wamehijack. Na ndio unakuta kama hizi mikutano tumekuwa mikutano, ndio tunasema wale ambao wanapenda Mungu wanajaribu kuavoid mambo ambayo yataleta maneno matata. Unakuta tutapoteza kizazi ambacho ni kizazi cha kesho. Unakuta wale ambao wanatokea kwa maandamano, sisi tunasema ni Gen Z, lakini sio Gen Z.
Naam.
Unakuta ni Maraga, mtu ambaye ana miaka 70 na kitu, unakuta kina Kalonzo Musyoka na wengine, the politician. Hata watu, kwani hii Gen Z wanaanzanga miaka ngapi? Eh? Unakuta watu ambao wamepita miaka ndio unawakuta kwa barabara. Na kuna mtu, baba yangu alikuwa mwanasiasa katika hii Nairobi, na alikuwa ananiambia hii mambo ya watu wengi inaumiza yule mjinga.
Naam.
So wacha tuchunge watoto wetu. Yani mi huambia hao vijana, ikiwa unataka kuondoa serikali, kwanza enda uchukue kura na ugojee miaka 5. Ikifika chagua yule ambaye unataka. Lakini sasa tukiingia kuharibu mali, unaharibia mtu biashara yake, mtu ambaye amefanya bidii, amechukua loan, ameweka biashara yake, alafu sisi wenyewe because tumeingia katika coalition ya watu ambao wako bitter, tunaenda kuharibia wengine biashara. Hiyo ndio mimi usimama kusema hapana. Na unakuta Sheila, unakuta viongozi wa kidini wamejitokeza tu kusema tunaunga mkono Gen Z watokee waenda wakafanya mikutano. Sasa sisi tunastahili kuita hawa vijana, tuwaketishe chini, tuwafundishe, tuambie watoto wetu hii ndio njia ya kufuata, na kuna njia nyingi. Ikiwa hujarithika, kuna koti, kuna bunge. Just go and petition to wale mtu ambao umechagua, umpatie hiyo petition, apeleke, mseme tunataka hivi. Yeah, kuliko kuingia ati sasa tushirikiane tuanze kuharibu biashara za watu.
Naam. Na mwelekezi wangu anaambia kwamba muda umeyoyoma, lakini tukipata nafasi nyingine tutakuita tena Bwana Askofu.
Nafasi nyingine.
Asante sana.
Asante, nimeshukuru sana kwa kunipa hiyo nafasi, na niseme mabishop wangu wote, najua kuna mabishop mimi naongoza. Mimi tunachukuana kila wakati, tunaenda tunaketi chini na rais, tunamwambia hii na hii na yeye husikiza. Kwa hivyo tunapatiana nafasi. Na unajua sasa watu tumeingia kizazi ambao tunaongea hata uongo. Kama sasa kuna swali nilikuwa nataka uniulize, hii ya church ambayo inajengwa pale State House. Hakuna church imejengwa. Hii ni watu wa media wana exaggerate one sijui 1.2 billion. Hiyo ni exaggeration. Hiyo kanisa imekuweko pale, na mimi huambia wachungaji ni makosa sana kupigana na ufalme ambao sisi ni ufalme ni wetu. Kwa hivyo kama kuna madhabahu, kila mfalme hata kwa Biblia alikuwa anainulia Mungu madhabahu. Kwa hivyo hiyo sisi tuna support madhabahu ikiwa pale katika State Ikulu.
Naam, kwa hivyo unaunga pendekezo la rais la kukarabati kanisa hilo.
Kabisa. Kabisa.
Naam.
Kabisa.
Asante sana Bwana Askofu. Huyo amekuwa Askofu Samuel Njiriri wa kanisa la Stewards Revival Pentecostal Church, ambaye pia ni mwenyekiti wa shirikisho la madhehebu asili na pia madhehebu ya Evangelical, na tumekuwa tukizingatia uhusiano kati ya kanisa na pia kati ya kanisa na serikali, na swali limekuwa kwamba je, kanisa lina nafasi gani katika uongozi? Tumekuwa tukidadavua tu masuala mbalimbali kuhusiana na mwelekeo ama msimamo wa kanisa kuhusiana na ufisadi na pia kuhusiana na uongozi wa taifa hili. Naam, mtazamaji, tukomee hapo kwa sasa. Hicho kimekuwa kipindi chetu cha Tamrini ambacho tunahojiana kuhusu masuala mbalimbali. Tutakutana tena nawe Mola akiridhia. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo. Uwe na siku njema.